Katika majukumu ya kila siku, katika kazi zetu za kila siku ambazo tunazifanya, ukiona unafanya kazi ambayo hupati challenges zozote, inabidi ujitathmini. Lakini pia ukiona unafanya kazi ambayo hupati pressure yoyote, yani hakuna kitu chochote ambacho kinakushtua kwamba leo naingia kazini basi kuna kitu inabidi nikiongeze, inabidi ujitathmini pia. Lakini kama unaifanya kazi ambayo kila siku unatumia procedure hizo hizo, leo, kesho, kesho kutwa, hizo hizo, hakuna mabadiliko yoyote, hakuna ubunifu wowote, hakuna uoga, yani upo kwenye comfort zone, inabidi ujitathmini pia, kwa sababu tunaambiwa ama tunashauriwa kwamba ni muhimu sana kufanya mabadiliko kila siku kadri inavyowezekana katika vitu ambavyo tunavifanya, kwa sababu mabadiliko ndio yanasababisha kuweza kupata experience kubwa, na experience ni utajiri mkubwa sana. Unaweza kuona mzee yuko mbele ya kamera, yani anaongea vitu vingi, unatamani kwamba yani unatamani ungekuwa yeye kwa sababu ya experience aliyonayo. Experience ni utajiri mkubwa sana. Kwa hiyo tunashauriwa kufanya vitu vingi sana, yani kufanya vitu vipya kila siku kadri unavyowezekana katika hicho unachokifanya, ili uweze kupata experience kubwa. Ukimsoma hata yule Marekani ambaye ni mfizikia anaitwa John Lilly, alishawahi kuandika kwamba our only security is our ability to change. Yani safe yetu sisi, usalama wetu sisi tuliobakiwa nao ni uwezo wa kubadilika, uwezo wa kufanya mabadiliko, kwa sababu kama utaweza kufanya mabadiliko itakurahisishia hata kupambana na challenges. Challenges zipo kwa ajili ya kukurudisha nyuma, lakini ukiwa mbunifu na ukiweza kubadilika inakurahisishia kutafuta source ya tatizo, lakini pia kutafuta njia ya kuweza kuondokana na hiyo challenge ambayo imekuface kwa muda huo. Kwa hiyo ni muhimu sana kufanya mabadiliko kila muda kadri inavyowezekana.